Hodi wenyewe.
Karibu.
Kwema dada.
Kwema, karibu.
Asante. Sasa samahani. Nimetokea Bukoba mjini na nilimreba ndani kabisa kule ambapo tunatokea sisi chimbuko. Nimekuja Mwanza kutafuta vyumba, nataka nianze maisha. Au unaniambiaje dada yangu?
Sawa. Vyumba vipo shilingi 30,000 kwa mwezi.
30,000 kwa mwezi.
Ndiyo.
Watu wa mjini ndio maana wanenepa. Lazima watu mtu atoke huko akirudi Bukoba mtu ametakata. Ndio maana kila bodaboda anayetokea mjini lazima awe msafi. Kumbe ni 30.
Vyumba ni vizuri,
Jioni nimeshakuja mpangaji wako, umeshanipata. Usijali, jioni tuko pamoja.
haina shida. Karibu.
Haya baadaye.
Sawa.
Kama kwa mwezi 30,000 kwa siku ni buku. Kwa nini mchakato nisumalize sasa hivi tu hapa? 30,000 ni kwa mwezi, kwa siku buku. Na mubanzie na banza nilipe buku, mambo mengine yaende sawa. Mama.
Ange
Mama uko shapu. Kweli unafaa kuwa mwenye nyumba. Sasa nimekaa nikajiuliza, kuliko kuondoka mikono mitupu bila kulipa, bora niache nimekulipa ili asubuhi mambo yawe safi safi. 30,000 kwa siku si ni buku au? Kwa 30,000 kwa siku inakuwa shilingi ngapi? Kwa mwezi.
Shihombe shilingi 1,000.
Buku. Sasa asubuhi nitaangalia jinsi ya kuzibalance. Nikutoe kama buku mbili, eti au unasemaje?
Kivipi sasa?
Kama buku mbili tunamaliza mchezo. Maisha.
Buraza, acha tuja, acha dharau. Alafu unajua nyewe haya waka mna madharau mengi sana. Yaani shilingi 1,000 ndio uje upangie kwenye nyumba langu mimi.
Chonka kaziro Mungu wange bojo. Sasa makosa yako wapi hapo?
Eh? Yaani shilingi 1,000 ndio uje ukalipia kwenye nyumba yangu mimi. Eh?
Katurebe bazarau si twagobanka si bazarau. Twende na zarau sasa.
Acha tuja au ukakatumiaga madawa kakulevya eti?
Sikiliza mama. Madawa tena yameingilianaje kwenye nyumba?
Umetumwa ako? Nitaka kuitia mwana na kukupigia mwana. Mwizi!
Basi mama. Njia hii. Nayo ni nyumba basi ya kutambia kusema ni nyumba hii bangalo. Nyumba imejaa upele ona.
Tumbavu.
Tete kuangani.
Baba yako anayo. Acha dharau kijana. Mwizi!
Mama.